Waandishi wa habari, na kama mnavyoona tumetembelea tena mradi wetu wa kituo cha mabasi cha Mbezi Luis. Mara nyingi tumekuwa tukipita hapa pamoja na tumeona maendeleo ambavyo kituo muda baada ya muda tunaona maendeleo yako namna gani. Sasa hivi mradi wetu huu umefikia jumla 80%, na kuna maeneo mengine ambapo tunaona imekamilika 100% na mengine yako chini kidogo, lakini yote kwa kweli ni 80% kama ambavyo inaonekana. Kituo hiki ni kituo kikubwa sana na kituo cha kimataifa, mkiangalia hali ilivyo kuliko vituo vingine vyote. Na ukiangalia kitakuwa kina maduka yale ma shopping mall, kitakuwa kina sehemu ya parking ndogo za magari madogo, kitakuwa kuna sehemu ya parking ya overnight, lakini unaangalia pale sehemu ya mabasi na abiria. Abiria watakuwa wanateremka vizuri kabisa, wanaingia katika mabasi vizuri, vizuri kabisa. Kutakuwa kuna jengo la utawala ambao vile vile litatumika baada ya sehemu kuwekwa kama ni maduka ambapo yataingiza kipato. Sasa lengo la mradi huu kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma kwa wananchi. Tunafahamu kituo chetu kile cha Ubungo ni kidogo, kwa hiyo serikali ya awamu ya tano iliamua kujenga kituo hiki kuhakikisha kwamba wananchi hawapati usumbufu, wanakuwa na kituo kizuri chenye kutoa huduma nzuri. Na mnaangalia upande wa usafiri, mabarabara, barabara inayojengwa pale ya Morogoro Road. Kwa hiyo swala hili litakuwa ni kuunganisha tu kituo hiki, utakuwa na daraja zuri ambapo linaunganisha pamoja na kituo hiki. Lakini vile vile pamoja na kutoa huduma itaendelea kuiongezea serikali mapato ambayo yatarudi katika kuboresha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunasema mkurugenzi, nafahamu tumepita mara kadhaa hapa na niwaagiza mfanye kazi usiku na mchana, na nikupongeze wewe na timu yako. Unafanya kazi usiku mchana na usiku, na mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana hata saa 9 usiku ukiwa uko site mkipiga picha na kunitumia. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na hivi ndivyo ambao wote tumepewa majukumu, tumepewa madaraka, Mheshimiwa Rais ametuamini tumsaidie, tunapaswa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi niwapongeza sana. Sasa kinavyoonekana ni kituo imara, lakini naamini wakati wa kukabidhi kazi wataalamu wetu watahakikisha kwamba kiko katika ubora huo, na nafahamu kila hatua mnaofikia wataalamu wanakagua na kujiridhisha juu ya ubora wake na uimara wa kazi iliyofanyika. Kwa hiyo niendelee kuambia, hakikisheni kazi hii inakamilika mapema. Nafahamu mnafanya jitihada kubwa, msirudi nyuma. Mnafanya kazi nzuri. Kwa mimi mnapofanya kazi nzuri lazima niwaambie kwamba kama mkoa, nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nafarijika sana na kazi mnaofanya, nafarijika sana na kujituma kwenu, nafarijika sana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, usimamizi ni mzuri. Kwa endeleeni. Kwa hiyo sioni tabu kuwapongeza. Kazi, malizieni kazi hii vizuri. Na sisi tunaona ni sehemu ya mradi huu, tutapita mara kwa mara, usirudi nyuma, na nikupongeza kwa kweli. Najua una familia, lakini wakati wote uko katika mradi huu. Huu mradi unakamilika vizuri, sio heshima kwako tu na sisi katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni heshima kwa serikali ya awamu ya tano. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kwenye mradi huu wa stendi ya Mbezi Luis. Ni stendi kuu ya mabasi yaendaye mikoani na nchi jirani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mara sijui ya ngapi, yani mara nyingi sana mmefika. Kwa hiyo mimi nitaendelea tu kwa kazi ambazo hatua ambayo imefikia, kwa sababu muda ni mfupi. Kwanza hapa tulipo ni jengo hapa la abiria pamoja na shopping mall. Juu ni jengo la abiria, lakini katikati hapa ni parking ya mabasi, chini ni shopping mall, juu abiria, hapa ni parking ya mabasi, na ndio mahali ambapo mabasi yanaingilia. Kwa hiyo kwenye jengo hili katika jengo la shopping mall nianze nalo, ni chini kule ambako tutakwenda. Ujenzi wa nguzo, beam na sakafu umekamilika kwa 100%. Alafu ujenzi wa kuta umekamilika kwa 95%. Upigaji ripu umekamilika kwa 95%. Uwekaji wa sakafu ya terazo umekamilika kwa 80%. Kuna kusugua sugua tu ndio kumebakia, lakini na kupaka wanaita nini, varnish. Kuna jengo la abiria kule juu, ujenzi wa nguzo, beam na sakafu umekamilika kwa 100%.
Ujenzi wa kuta umekamilika kwa asilimia 95, upigaji ripu umekamilika kwa asilimia 95 na uwekaji wa paa umekamilika kwa asilimia 75. Sehemu iliyobaki ni ya kupaka rangi na kuweka mabati. Eneo la kupakia na kushusha abiria ni hapa tuliposimama na eneo hili lote hili. Haya maeneo ambayo yanaonekana. Kumwaga zege sehemu ya maegesho ya magari imekamilika na uwekaji wa paving blocks imekamilika kwa asilimia 75. Zege ni asilimia 100. Kwa hiyo paving blocks asilimia 75 ambazo bado wanaendelea kuweka, na upauaji umekamilika kwa asilimia 85. Upauaji umeona wameshaanza kupaka rangi, wameshaweka zile wanaita nini hayo machuma hayo. Kwa hiyo wanapaka rangi, alafu bati likija tu linawekwa, na tunategemea bati kwa kadri ya mkandarasi amesema kwenye tarehe 25, 20 mpaka 25 itakuwa zimeshafika mwezi huu. Eneo la kuegesha magari madogo ambapo ni kule chini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unapafahamu. Ujenzi wa nguzo beam na sakafu umekamilika kwa asilimia 100, upigaji wa ripu umekamilika kwa asilimia 100. Kilichobaki pale ni rangi sana sana. Jengo la utawala ni hili jengo ambalo tunaliona pale. Ujenzi wa nguzo beam, sakafu umekamilika kwa asilimia 90 na ujenzi wa kuta umekamilika kwa asilimia 60. Kuna kuta ambazo zinawekwa katikati ya vyumba sasa, kiacha ya mabimu. Partition yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati umekuja mara ya mwisho uliagiza kwamba tuanze kusawazisha eneo la overnight parking, sehemu ya kuegesha magari usiku. Tumeendelea na kazi hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na zabuni ya kazi ile tumeshatangaza, lakini kwa muda tumesawazisha, tumeshamaliza kusawazisha, mkandarasi yuko anaweka sasa ile udongo ule wa zege. Zege angalau kwa sababu udongo wa hapa ni mfinyanzi, bila kuweka zege magari yatanasa. Kwa hiyo anaweka nani moram sasa hivi, tutafika pale tutaona.
Tutaangalia sawa.
Ndio. Ujenzi wa daraja. Kuna lile daraja la kuingilia ambalo limechelewa mpaka sasa hivi kwa sababu ya TANROADS walibadilisha uingiaji wa magari hapa. Kwa hiyo sasa ikabidi kuwe na daraja. Kwa hiyo hilo daraja sasa hivi tumeshaanza mchakato wa manunuzi. Tayari tender board wameshakaa kwa ajili ya kuhakikisha sasa ile zabuni hiyo ifanyike, na kwa sababu ilikuwepo kwenye kazi za awali, tulipoona pesa haitoshi, sasa alipotuambia pesa haitoshi, tukaiengua ile ili tuwe na alternative way ya kuingia hapa. Kwa hiyo sisi tunairudisha. Kwa hiyo ndio tender board wataamua ni kwa njia gani kazi ile ifanyike, kama ni kuongeza ile wanaita addendum au njia gani, ndio tender board itaamua
Na mimi nafikiri kama tunaendelea, tender board iko taratibu, iko sheria, lakini kubwa tunataka mradi ukamilike kwa wakati, kwa sababu mimi hatuwezi kusubiri thamani hii iliyo hapa na matumizi kwa sababu ya vitu tutafanya fast track.
kwa wakati. Sawa.
Tender board iangalie, lakini tunachotaka mradi usichelewe kwa sababu ya
Sawa.
kwa nadhani tutaangalia na tender board itaona kutokana na hali halisi na itaangalia taratibu gani zifanyike, lakini kubwa wataangalia fast track hiyo bila kuingilia utaratibu wa sheria. Lakini hiyo ndio kubwa, umesema vizuri, wataangalia, lakini wenyewe wajue hatutaki mradi uchelewe kwa vitu ambavyo ni vidogo, na mradi wa bilioni 52
Sasa hivi total cost imeongezeka kutoka ile 50 sasa hivi 56, kwa sababu ya vitu ambavyo tunaongeza, ingawaje kuna fedha pia za mapato ya ndani tumeongeza huko.
total cost ya project budget ya 56. Sasa you can imagine. Sasa jambo hiyo.
Sawa. Hadi tarehe 3 Agosti serikali kuu imeipatia halmashauri ya jiji kiasi cha shilingi bilioni 24 kwa ajili ya malipo ya mkandarasi. Fedha hizi zote zimelipwa kwa mkandarasi ambaye sawa na asilimia 48 ya Mkataba wa ujenzi utaiona mkuu, unaona kuna jedwali hapa tumekuwekea, nadhani utaona certificate ya kwanza mpaka certificate ya 10 ndio imeshalipwa, ingawaje certificate hii namba 9 ndio pesa imeletwa juzi na hazina, namba 8 bado na namba 10 bado. Namba 8 tulipeka mwezi wa 8 haijalipwa. Namba 8 tulipeka mwezi wa 6 pamoja na namba 9. Kwa hiyo amelipa namba 9, certificate namba 8 haijalipwa. Certificate namba 10 tulipeka mwezi wa 8 haijalipwa. Tumetumia pesa za ndani kumlipa mkandarasi ili kazi ziendelee, kwa sababu sasa hivi mkandarasi ana juhudi ya kufanya kazi hadi karibu kuna kucha, anapumzika muda mfupi tu. Changamoto ndio.
Labda upande wa usafiri tuliwasiliana na hazina, na kwa kweli mimi nishukuru na kuwapongeza wanatusaidia kwa kutoa pesa mapema. Kuna nyingine ambazo zimeshaidhinishwa, kwa ni swala la kufuatilia hilo nalichukua, na serikali inaona umuhimu wa mradi sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo certificate hizo zitalipwa kwa wakati, tafuatilia, lakini nafahamu nimeshaongea na hazina, mhifadhi mkuu wa serikali, na amefahamisha kwamba alishaidhinisha zote. Kwa ni swala la kufuatilia kwamba imefikia wapi.
Kitu kingine mkuu, changamoto ni VAT exemption ilichelewa mara ya kwanza. Wakati mradi umeanza mwezi wa kwanza, tukatazamia VAT exemption ingeanza pamoja na mradi unapoanza. Ikaja mwezi wa 7 ndio ikaidhinishwa pamoja GN. Ina maana huku sasa sisi tukaanza mwezi wa 8. Kwa hiyo kukawa na delay ya miezi 7 mizima na kidogo. Lakini sasa kutokana na hiyo kukawa na utekelezaji sasa wa muda mfupi. Ile GN ilikuwa ya mwaka mzima, kwa sababu ilikuwa sasa ina expire June tarehe 30. Kwa hiyo kuna extension ambayo tumeomba. Tumeambiwa kwamba kikao cha kwanza kimeshaidhinisha, dokezo limeenda kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tunatazamia waziri akishaidhinisha tu tuweze kuruhusiwa sasa na manunuzi mengine kama hayo mapaa na vitu vingine ambavyo havijanunuliwa viweze kununuliwa. Kwa hiyo hapo pia mkuu tutahitaji msaada wako.
Hilo kwa sababu la ndani yetu sisi na miradi ya serikali tutaishirikia kwa utaratibu na kuhakikisha kwamba ni changamoto inaondoka.
Tulipata changamoto ya mvua nyingi msimu uliopita. Mvua imenyesha, iliungana vuli na masika, ilinyesha bila kupumzika. Kwa hiyo kwa kweli tulipata changamoto kuanzia mwezi wa 9 mvua ilinyesha mpaka mwezi wa 5 mwaka unaofuata, mwaka huu. Kwa hiyo ilikuwa changamoto. Lakini changamoto nyingine ndio hayo malipo ambayo yanachelewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii taarifa tutakukabidhi msaidizi wangu ya basi, karibu sasa kwa ajili ya kutembelea.
Tupite leo tutazungumza.